Hello, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu hadithi. Ulivyokuwa katika darasa la tano uliweza kujifunza na kusoma hadithi mbalimbali. Vile vile watu husoma hadithi kutoka katika machapisho na vitabu mbalimbali. Vile vile katika sura hii utajifunza kusimulia hadithi yenye methali na kuelezea mafunzo ya methali hizo. Baada ya hapo utajifunza methali nyingine zenye maana zinazofanana na methali zilizotajwa katika hadithi. Zaidi ya hayo utajifunza methali nyingine zenye maana iliyo kinyume na zile zilizotajwa katika hadithi, na maarifa haya utakayotumia katika utunzi wa hadithi mbalimbali. Baada ya kusoma au ya kusikiliza utangulizi kuhusu mada yetu ya hadithi, vile vile unaweza ukajifikiria wewe mwenyewe kama ushawahi kusikiliza au kusimulia hadithi. Je, hadithi hiyo ambayo ulisimulia ilikuwa inahusu nini na ulijifunza nini kutokana na hadithi hiyo? Baada ya hapo tutasoma hadithi kisha tutaweza kujibu maswali yanayofuata. Kichwa cha hadithi kinahusu umoja ni nguvu. Katika kijiji cha Songa Mbele kulikuwa na vijana wawili marafiki, walikuwa wanaitwa Mayumba na mwingine aliitwa Madeha. Mayumba na Madeha walikuwa marafiki sana, mara nyingi walishirikiana katika shida na raha. Vijana wa Songa Mbele na wakazi wengine wa kijiji hicho walijishughulisha sana na kazi mbalimbali. Kuna waliofanya uashi, useremala, ukulima, uvuvi, wengine walifanya biashara na kazi nyingine. Mayumba na Madeha walifanya kazi za ufundi. Mayumba alikuwa fundi mwati na Madeha alikuwa fundi seremala. Siku moja Madeha alimtembelea Mayumba mahali pake pa kazi. Mayumba alikuwa amepewa kazi ya kujenga nyumba na Bwana Chaburuma. Madeha alipofika mahali pale alikuta mzozo mkubwa kati ya Bwana Chaburuma na fundi Mayumba. Kuona hivyo, Madeha alikata kujua sababu ya mzozo huo. Bwana Chaburuma akamweleza kuwa Mayumba alikuwa ajengi nyumba yake vizuri. Tena akadai kwamba alikuwa anajenga polepole sana wakati anafahamu kuwa mvua za masika zimekaribia. Bwana Chaburuma alihofia kuwa mvua ingesomba mchanga na kumletea hasara. Mayumba aliposikia hivyo akaanza kujitetea. Alidai kuwa alijenga polepole kwa sababu alikuwa na kibarua kimoja tu. Akaongeza na kusema kuwa hiyo ilitokana na Bwana Chaburuma mwenyewe kumlipa ujira mdogo. Akadai kuwa kwa vile hakulipwa fedha za kutosha asingeweza kuajiri vibarua wa kutosha. Tena akajitetea kwa utani kwa polepole ndiyo mwendo na haraka haraka haina baraka. Mfano katika hadithi tumeweza kuona methali ya kwanza ameweza kutumika kwamba ni polepole ndiyo mwendo na haraka haraka haina baraka, kwa lengo la kumaanisha kitu fulani. Bwana Chaburuma aliposikia hivyo akaamaki. Madeha akaanza kutafakari namna ya kusuluhisha mzozo ule. Wakati akifikiria cha kufanya, simu yake ikaita mfukoni. Alipoitoa aliona jina la mtu aliyekuwa akimpigia simu. Akaangalia muda akashtuka. Alikuwa anapigiwa simu na mteja wake aliyetaka kutengenezewa kitanda. Madeha hakuwa amemaliza kutengeneza, alikimbia haraka kurudi kazini kwake pasi na kuaga ili kwenda kukimalizia. Alijisemea kimoyomoyo, mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Mfano katika picha tunaweza kuona kati ya Bwana Chaburuma pamoja na fundi wake wakiwa wanazungumza au wakiwa wanazozana. Vile vile wakati Mayumba na mwenye nyumba akiendelea kuzozana, alipita mtu wa makamo aliyoitwa Hekima. Aliwasabahi kisha akauliza, ndugu zangu, mbona mnazozana kulikoni? Bwana Chaburuma akajibu, nimempa Mayumba kazi ya kujenga nyumba, lakini kazi ya ujenzi ni ndogo sana. Hana wasaidizi wa kutosha, alafu sababu anazonipa si za msingi. Vile vile majibu yake yananikera. Bwana Hekima alizidi kuwadodosa kwa maswali ya hapa na pale ili ajue namna ya kuwasaidia. Alimuuliza Mayumba swali juu ya swali, Hata kujua namna walivyokubaliana alipwe jasho lake. Kwa bahati nzuri, kila mmoja alijibu maswali yake kadri alivyotakiwa. Baada ya kupata taarifa zote hizo, Hekima aligundua kuwa Mayumba ndiye alikuwa na makosa. Alikuwa amekiuka makubaliano waliowekeana awali kwamba ajenge nyumba kwa muda mfupi. Badala yake alikuwa ameshatumia muda zaidi ya ule waliokubaliana. Tena malipo ya kazi aliyoomba na kukubaliwa yalikuwa makubwa mno kuliko yale yaliyolipwa na mafundi wengine kijijini. Hekima alitikisa kichwa akasema kwa masikitiko, kwa kweli upele umuota asiye na kucha. Mayumba aliposikia hayo akauliza, una maana gani Bwana Hekima? Hekima akajibu, vijana wengi hapa kijijini wana ujuzi kama wako na walitamani kupewa kazi hii ili wajipatie kipato. Bahati hiyo iliangukia kwako, lakini hutaki kufanya kazi kwa bidii kama mlivyokubaliana na mwenye nyumba. Kumbuka wahenga walisema bahati ikibisha hodi sharti ufungue mlango mwenyewe. Mayumba aliduaa aliposikia maneno yale na Bwana Hekima hakujua maana yake. Akamuuliza tena, una maana gani Bwana Hekima? Bwana Hekima akajibu, wahenga walisema asiyejua maana haambiwi maana, akiambiwa maana haelewi maana. Hata hivyo mimi ninakupenda sana kijana wangu, ninapenda kuona unapata maendeleo. Ukipata maendeleo utanufaika wewe mwenyewe, familia yako, na utaleta maendeleo kijijini kwetu na kwenye taifa letu. Nataka nikueleze kwamba unapopewa kazi huna budi kuifanya vizuri. Ukifanya vizuri italeta manufaa mengi kwa watu wengi. Vinginevyo ukifanya vibaya italeta hasara kubwa kwako na kwa watu wengine. Aliyekupa hiyo kazi hatafurahi kukuona ukiharibu kazi yake, anaweza kukunyang'anya. Kumbuka Waswahili walisema kazi mbaya si mchezo mwema. Bwana Hekima alibaini kuwa Mayumba alikuwa mbinafsi, hakutaka kuajiri wasaidizi wengi ili abakiwe na fedha nyingi atakayolipwa baada ya kumaliza kazi. Bwana Hekima alipokuwa akiendelea kufuatilia namna nzuri ya kumaliza mzozo ule, ngurumo kubwa ilisikika upande wa mashariki. Wingu kubwa lilianza kutanda angani pia. Kila mmoja alishtuka. Mungu wangu, alisema Chabruma, huku macho yamemtoka kwa hofu ya kupata hasara kama mvua kubwa ingenyesha. Kisha akang'aka, dalili ya mvua ni mawingu. Hii ni mvua itanyesha muda si mrefu, alimwambia fundi wake. Kisha akamuuliza, hivi fundi, hiyo hasara itakuwa ya nani kama hii mvua itashuka sasa hivi? Mayumba aliposikia hivyo alipandwa na ghadhabu, akamjibu Chabruma kwa jeuri, kama unaona sifanyi kazi yako vizuri, tafuta fundi mwingine. Bwana Hekima aliingilia kati haraka haraka, kijana wangu Mayumba, kiburi si maungwana. Wakale walisema hasira hasara, tena hasira ya mkizi ni furaha ya mvuvi. Kwa nini tutafute vibarua wengine na kusaidia ili kumaliza kazi haraka? Wakati huo Mayumba hakutaka kumsikiliza mtu yoyote. Alikusanya kichwa chake, akatoa pesa mfukoni na kumlipa yule kibarua aliyekuja naye, akaondoka zake. Kila mmoja aliyekuwa pale alibaki mdomo wazi kwa matendo ya Mayumba. Bwana Hekima akashika tama na kusema, kweli sikio la kufa halisikii dawa. Muda si mrefu tangu Mayumba alipoondoka mahali pale, mafundi wengi walifika na kuanza kujenga kwa kasi na ujuzi wa hali ya juu. Mungu si Asmani, mawingu yalitawanyika na mvua haikunyesha siku hiyo. Na kwa wiki nzima iliyofuata wale mafundi walifanikiwa kumaliza kazi yao kwa muda mfupi. Bwana Chabruma alifurahi sana na aliwalipa stahiki zao zote. Mayumba aliposikia habari hiyo alijuta sana. Alidhani kuwa Bwana Chabruma angemwita tena licha ya kuondoka siku ile. Sasa hakuwa na pesa yoyote na hakuweza kujinunulia mahitaji mbalimbali. Alianza kuelewa maneno aliyokuwa akiambiwa na Bwana Hekima siku ile. Kwa haraka haraka, majuto ni mjukuu huja baada ya kitendo. Watu wengi kijijini Songa Mbele walisikia habari ya wale mafundi, walianza kuwapa kazi za kujenga nyumba zao. Wale mafundi walijipatia fedha nyingi sana siku hadi siku. Maisha yao yakastawi kwa sababu ya kufanya kazi kwa kujituma Kwa uhodari na kwa umoja wao. Kwa hakika umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hapo ndipo mwisho wa hadithi yetu au mada yetu ya hadithi. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Swali la kwanza linasema, katika hadithi uliyosoma vijana gani walikuwa marafiki? Katika swali hili tunatakiwa kuorodhesha vijana ambao walikuwa marafiki kwa kutaja majina yao. Swali la pili ni marafiki yao walishirikiana katika mambo gani? Tunatakiwa kuandika mambo ambayo waliweza kushirikiana marafiki yao. Swali lingine ni je, fundi Mwashi aliitwa nani? Katika swali hili tunatakiwa kutaja jina la fundi Mwashi. And swali la nne ni Madeha alikuwa anafanya kazi gani? Tunatakiwa kuandika kazi aliyokuwa anaifanya Madeha. Swali lingine ni nani alikuta mzozo kati ya Mayumba na Bwana Chaburuma? Swali la saba ni kwa nini Bwana Chaburuma alitaka nyumba yake ijengwe haraka? Na swali la nane ni Madeha aliondoka haraka kurudi kazini kwake ili kufanya nini? Vile vile swali la tisa linasema kwa nini Mayumba hakutaka kuajiri vibarua wengine? Pamoja na swali la mwisho linasema umejifunza nini kutokana na hadithi uliyosoma? Katika swali hili utatakiwa kutaja mambo ambayo umeweza kujifunza kutokana na hadithi ulioweza kuisoma. Asanteni kwa kusikiliza, karibuni katika kipindi kingine.